Sasa tunaelekea Kwale, tuungane na Nicky Gitonga ambaye ametudokezea kwamba bunge la kaunti hiyo linazungumzia masala ya saratani hapo kesho katika mswada wa dharura wa saratani, kwenye jitihada za kuisukuma serikali ya kaunti hiyo kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na gonjwa hilo. Kwa sasa basi tuungane na Nicky Gitonga atueleze mengi kuhusiana na mswada huo. Kwako Niki.
Asante. Tayari ulikuwa waanze vikao bunge la kaunti hii, lakini wameahirisha vikao vyao kujadili tu swala zima la jinamizi la ugonjwa wa saratani ambao katika siku za hivi punde umeonekana ukiwamaliza Wakenya, huku tukiona kwamba katika siku tu za hivi majuzi viongozi tu mashuhuri nchini wameweza kuaga dunia kutokana na jinamizi hilo, hivi punde akiwa ni gavana wa kaunti ya Bomet Joyce Laboso. Basi bunge la kaunti ya Kwale hii leo wanataka kujadili tu swala zima la ugonjwa huo wa saratani na mikakati ambayo serikali ya kaunti ya Kwale inafaa kuweka ili kuona kwamba basi jinamizi hilo linakabiliwa, tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale hakuna hata kituo kimoja cha pengine kuchunguza tu iwapo mmoja ana ugonjwa wa saratani hata kupata tiba, ambapo wengi husafiri hadi jijini Nairobi kupata matibabu hayo, ambapo wengi wao baadaye huaga dunia. Na kwa sasa najiunga na Mheshimiwa Chirema Kombo ambaye ndo anatarajiwa kuwasilisha mswada huo wa dharura wa saratani. Atueleze ni yapi ambayo wanatarajia kujadili kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Chirema Kombo, mimi ni mjumbe wa Chengoni Samburu, na leo nitaongoza bunge hili la Kwale katika kujadili mswada wa dharura kuhusiana na mambo ya saratani. Na hii imetulazimu kutokana na hali ambayo inaonekana hatari kwa maisha ya binadamu. Ugonjwa huu wa saratani unazidi kumaliza maisha ya wananchi, na tukiangazia masuala ya saratani hapa katika kaunti ya Kwale ni kwamba kuna maafa mengi ambayo yameenda bila kuwekwa katika vituo vya habari, wengi hawajui, lakini sisi kama wajumbe tumeumia kila siku katika kuchangia matibabu ya wagonjwa ambao wanapata maradhi ya saratani.
Sasa pengine kwa mswada mtaangazia masuala gani?
Katika mswada huu tunataka kuangazia mambo matatu. Kwanza, je, serikali ina ufahamu kamili kuhusiana na hali ya saratani katika kaunti ya Kwale? Pili, je, ni mipango gani katika ambayo iko katika serikali katika kupambana na ugonjwa huu? Na pia ufahamu katika wananchi, je, wananchi wanaelewa ni mambo gani ambayo wanatakikana kuepuka ama kufanya ili kwamba kuepukana na ugonjwa huu wa saratani?
Wacha nizungumze na Mheshimiwa Kibamba. Wewe natumai ni mama, ungepita, hii sehemu ni ndogo, ungepita tu kidogo. Mheshimiwa, tueleze mapendekezo yako ni gani na mahangaisho gani ambayo kina mama wanapitia, hasa wale ambao wanaugua saratani ya kizazi? Tunajua kwamba wengi pia wanaugua huko. Kwa kifupi tu.
Mimi ni Mheshimiwa Binti Ali Kibamba, ni mbunge maalum. Kwa kweli ni kwamba mahangaisho ya saratani Kwale yapo, hasa kwa sisi kina mama, saratani ya kizazi, saratani ya matiti. Kwa hivyo mimi kama mama nasema hamasa kule mashinani ziwe za kutosha, alafu pia tupate kituo ambacho tukifika pale tuwachunguzwa mapema kabla ya ule ugonjwa kuenea kwenye mwili.
Haya, tuingie na Mheshimiwa Nzala, una yapi kwa kifupi?
Asante sana. Mimi ni mjumbe maalum na ni mwanakamati wa kamati ya afya. Kwa hakika swala la saratani limetupata na mshangao mkubwa. Sisi leo tumebidi tusitishe vikao vya bunge ili tuweze kujadili hili swala kwa kina, ili tuweze kupata takwimu haraka sana inavyowezekana, ili tuhusishe wale wahusika, tuweze kupeana mwongozo ni jinsi gani tutalishughulikia hili swala kwa dharura. Kwa hakika tuna vitu ambavyo vimeletwa ambavyo vinaweza kutusaidia, lakini expertise hatuna. Kwa hivyo tunataka tuwa engage wale wahusika, haswa department husika, waweze kutueleza wana mikakati gani. Sisi viongozi tuanze na sisi kuwa screened na tuone kwamba tunaweza kupata data, na kama data itapatikana, basi tuko tayari sisi kutenga bajeti zetu tuelekeze katika department husika ili tuweze kulishughulikia hili janga, na iwe kaunti ya kwanza kuingia katika kumbukumbu kwamba tumeweza kushughulikia emergencies.
Haya, asante sana. Kifupi, Beja, una yapi ya unapendekeza nini baada ya mjadala ukianza?
Asante sana. Mimi naitwa Beja, mimi mheshimiwa kutoka Mwereni Ward. Ukweli ni kwamba katika kuangazia swala hili lote la janga la saratani kuna changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni kuwa hatuna hospitali ambayo inaweza kutibu wagonjwa, hakuna wataalamu ambao wanaweza kushughulikia hili swali, alafu idadi ama hamasa Vijijini hakuna. Kwa hivyo mimi kikwangu naona kuna haja hamasa iwe kipaumbele kama vile ambavyo tulifanya hamasa kuhusiana na janga la ukimwi. Alafu baadaye sasa tuwe na wataalamu ambao wanaweza kutibu na maabara ama hospitali ambazo zitakuwa na vifaa. Asante sana.
Asante. Wewe mheshimiwa, tumalize sekunde kama 10 tu. Unawakilisha serikali hapa katika ile bunge la Kwale. Pengine serikali imefanya yapi ya kutosha? Kwa sababu najua hakuna vipimo, mtu akishikwa saratani enda Nairobi, baadaye ankufa moja kumzika.
Kwa hakika kama kiongozi wa serikali nataka tu niseme bayana kwamba serikali imeweka mikakati ya kwamba hili swala litakuwa addressed, na kwa sababu already serikali kuu ilipeana vifaa ambavyo kwa Msambweni, serikali mpangilio kwamba sasa itaajiri wale expertise ambazo wataweza kusaidia kuhakikisha kwamba hili janga, na si hili tu peke yake, Wakwale na Wakenya wanakufa na ugonjwa wa sukari na bila kujua. Kwa hiyo ni swala ambalo serikali imejitahidi kwamba mipango yote itakuwa kibamba ili kila kitu kifanye.
Vifaa vililetwa na Mheshimiwa Uhuru miaka miwili iliyopita, mpaka sasa hakuna wataalamu. Kwani shida nini?
Bado kulikuwa kuna mvutano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Nafikiri unajua kulikuwa na mjadala kwamba vifaa wameleta na zile pesa kwa wameweka ilikuwa ni nyingi sana ambazo wanakata kaunti. Huo mvutano ndio ulifanya kaunti relax isiweze kuweka mpangilio ya kuweza kutumika, lakini kwa sasa wamekaa, nafikiri wameresolve na expertise watawekwa ili kuhakikisha kwamba hili swala limekuwa addressed na Wakwale waweze kupata huduma.
Nimalize, kulikuwa na yale mapendekezo kwamba watu wafanyiwe uchunguzi wa lazima wa saratani kila anapozuru katika kituo cha afya katika kaunti ya Kwale. Je, ni mojawapo ya mapendekezo ambayo kama bunge mtalichukulia ama itakuwa ni vipi?
Kwa saizi bunge pamoja na serikali kwa ujumla ni masuala ambayo lazima tuitane pamoja, tukae kwa meza moja ili tuweze kuweka mikakati na hata ikibidi budget tuweze kufocus area hiyo, kwa sababu kweli Wakenya wanakufa na Mkwale wa kawaida kule nyanjani hataweza kupata pesa ya kupanda ndege kwenda Ulaya. Kama wale wanaweza kwenda Ulaya nchi zote na kisha warudi maiti, lazima serikali jizatiti, na ni sisi na nyinyi raia tuungane ili kuhakikisha kwamba tumepeana uwepesi katika shughuli yote.
Asante sana mheshimiwa. Huyo ni kiongozi wa serikali katika bunge la kaunti ya Kwale. Anasema kwamba mikakati iliyopo, mheshimiwa, time imeisha kidogo, tutaongea baadaye. Mikakati iliyowekwa ya kwamba tayari serikali wamejipanga ili kuona kwamba hata kama ni kupanga bajeti maalum kuona kwamba wanashughulikia swala zima la saratani linaweza kushughulikiwa katika kaunti ya Kwale. Wengine wakisema kwamba pendekezo la kuhakikisha kwamba kila Mkwale anaweza kufanyiwa uchunguzi wa lazima wa saratani katika vituo vya afya vya Kwale uweze kufanyika ili basi ndio uweze kuwa na ile data na baadaye uweze kushughulikia swala zima. Tutasalia hapa tusikie kwamba je, tusikie hawa waheshimiwa watakuwa na yapi ya kuzungumza katika mswada huo, na baadaye pia tusikie serikali ya kaunti ya Kwale iko na yapi ya kulizungumzia. Narudi kwenu studio kwa sasa.